Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ufaransa imemuita balozi wa Marekani katika kile ambacho imetuhumiwa kuwa na chuki dhidi ya Wayahudi. Wizara ya mambo ya nje imemuita Charles Kushner na kumwambia kwamba Paris haifanyi vya kutosha kwa sababu Charles Kushner aliandikia barua. Yani Charles Kushner, kwanza tuanzie na huyu Charles Kushner. Huyu Charles ni ndugu yake kabisa Jared Kushner. Jared amemoa mtoto wa Trump anaitwa Ivanka Trump. Unaweza ukahisi kuwa mnyororo mzima wa washauri wa Trump. Unajua, awamu ya kwanza ya Trump, mshauri wake mkuu wa Mashariki ya Kati alikuwa ni Jared mkwewe. Hivi sasa balozi wa Trump Ufaransa ni mkwe, ndugu wa mkwe wa Trump. Hili ingekuwa kwa nchi za Kiafrika ingekuwa story ndefu sana kuwa serikali Trump, serikali yake imejaa rafiki zake, imejaa wacheza gofu wenzake, ndio serikali yake. Yaani serikali ya kishikaji ni hii, sio ya uweledi, ya kishikaji ndio serikali ya Trump ilivyojenga. Sasa balozi ameitwa kuhojiwa baada ya Ufaransa kupokea taarifa mbili zilizoandikwa na Marekani na Israeli kwa kuishutumu Ufaransa kuwa inaendekeza chuki dhidi ya Uyahudi. Hii imekuwa ni kitu kikubwa. Nilikizungumza kwenye mazungumzo yangu ya mwisho kabisa mwishoni mwa wiki kuhusu turufu inayotumika na Netanyahu, antisemitism, jinsi anavyoitumia kama silaha yake kunyamazisha ukosoaji wake. Mojawapo ni hii. Sasa Ufaransa imemuita balozi wa Marekani Charles Kushner baada ya kumwandikia barua Marekani na Israel, baada ya kumwandikia Rais Macron wakidai kuwa Paris imeshindwa kufanya vya kutosha kukomesha ghasia dhidi ya Wayahudi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa anasema. Sasa hapa ndio naposema kuwa lazima connection zinakuja kwenye story, kwa sababu ukisema kuwa Paris imeshindwa kufanya vya kutosha kukomesha ghasia, tunaweza kusema kuwa Marekani imeshindwa cha kufanya kukomesha mauaji kule Gaza. Yani hapa kuna ghasia, hapa kuna mauaji. Kipi ni kikubwa katika hili? Unaweza ukaona kuwa double standard ni ya kipuuzi sana, na watu wakiongea wanaonekana kuna shida. Kushner, huyu Kushner ambaye ni balozi, alichapisha barua hiyo ya wazi katika jarida la Wall Street Journal Jumapili, ambapo aliangazia ukosoaji wa Ufaransa kwa Israeli ambayo imekuwa ikishutumiwa na vikundi vya haki vya kutetea haki za kutekeleza mauaji ya halaiki huko Gaza na mipango yake ya kulitambua taifa la Palestina. Yani kumbe chuki yote iko hapo kwa Ufaransa ilivyosema kuwa itatambua taifa la Palestina, ndio inapopewa shinikizo kuwa wewe una chuki na Uyahudi. Kwa sababu niliwaambia kipindi cha nyuma hapa, wakati Steve Witkoff aliamua kuitoa Marekani kwenye mazungumzo ambayo yalikuwa yako chanya, ambayo yalikuwa yamefika kwenye kiwango, aliamua kuiondoa. Hapakuwa na sababu yoyote ya msingi ya Steve Witkoff kujiondoa wala kukataa yale mazungumzo. Ni kwa sababu tu Ufaransa ilisema inataka kuitambua Palestina, ndio maana Marekani waliamua kujiondoa na Steve Witkoff akaamua kujiondoa. Basi hapakuwa na kitu kingine kabisa chochote ambacho kimetokea. Sasa hili wanalichezesha kwa njia hiyo. Kauli za hadharani zinaisumbua Israeli na ishara za kutambuliwa kwa taifa la Palestina zinatia moyo watu wenye msimamo mkali. Nadhani dunia inapokosa maadili yake na uwajibikaji, swala la Palestina sio swala la utashi na nani anaona. Swala la Palestina ni haki ya msingi ambayo inatambulika na sheria za kimataifa ikiwemo Baraza la Usalama.
Uanzishaji wa Israel State unaakisi uwepo wa Palestina. Kama azimio namba 194 lisingefanya kazi, manake uhalali wa Israel usingekuwepo. Azimio namba 181 la mwaka 47 lilipoanzisha Israel lilifuatishwa na maazimio ambayo ndiyo yaliweka msingi wa uhalali. Pale Israeli ilipokubali kuwa hawa watu wana uhalali, hawa watu wana kwao, hawa watu wanatakiwa warudi kwenye ardhi yao halisi ambayo inatambulika kupitia kifungu namba 181 asilimia 45, maanake ilishakubali kujifunga, ikakubali azimio namba 194, maana yake uhalali wa. Kwa nini watu wanapokumbusha uhalali wa watu, inakuwa nongwa? Inakuwa nongwa kwa sababu ukisoma haya maandiko kuwa kauli za hadharani zinaisumbua Israeli na ishara za kutambuliwa kwa taifa la Palestina zinatia moyo watu wenye msimamo mkali. Yaani haki ya msingi ya uhuru eti inasumbuliwa na kauli. Hawa hawakujifunza kabisa kile kilitokea South Africa, kwa sababu walikuwa wakipotosha hivi hivi taarifa, walikuwa wakitetea haya haya wanaoyatetea, walikuwa wakitetea kila udhalimu unaofanywa na wazungu. Uingereza na washirika wengine walitetea sana serikali ya kikaburu, wakashirikiana nayo kwenye ukandamizaji wa kila aina. Lau wa Afrika Kusini weusi ambao wanamiliki asilimia 30 tu ya ardhi yao. Hivyo unajua Afrika Kusini itakushangaza kitu kimoja. Afrika Kusini ina wazungu 7%, watu weupe 7%, ambao ndio wanamiliki zaidi ya 70% ya ardhi. 70% ya ardhi yenye maana Afrika Kusini inamilikiwa na wazungu. Yaani Waafrika weusi wana 30% tu. Lakini nenda kaangalia Trump alichomfanyia Ramaphosa, kuwa kuna mauaji, kuna uporaji. Je, hii ni haki? Kuna haki gani katika nchi hii kuwa kwa nini hawa watu wachache wanamiliki eneo kubwa la ardhi? Sera ya Mugabe ya Zimbabwe ile ya mwanzo wa miaka 2000, mwisho wa miaka 90, ambayo ilianza mwanzo wa miaka 2000 ya kupokonya mashamba kwa wazungu, kuchukua ardhi, ilikuwa ni sera ambayo ilikuwa inaenda kuweka usawa, japo kuwa ilikuwa tu haina mkakati. Mara kadhaa nimekuwa nikizungumza. Ni sera ambayo ilikuwa inaenda kubalance, kwa sababu ardhi yote ilikuwa inamilikiwa na wao. Sasa hii ukifanya vile inaleta chuki, kuwa haiwezekani kuwa kundi dogo la watu wachache limiliki kikubwa. Wakati wengine hawasema tu. Alichokosea mzee Mugabe wakati huo ni kuwa walianzisha sera isiyokuwa na sheria ya kuilinda, kuwa tunawezaje, na ilifanyika kwa mihemko, kuwa chukua mpe fulani, huyu ni mweusi, okay. Yani alipewa kwa sababu ya weusi wake bila ujuzi. Matokeo yake kuwa Zimbabwe ikaflop kwenda nchi ambayo ilikuwa ikilisha eneo kubwa la Afrika mpaka inapokea misaada hivi sasa ya mahindi kutoka nchi zingine. Maana yake wameua mashamba yote ya wakulima ambao ndio yalikuwa mashamba makubwa. Zimbabwe ilikuwa inahudumia kweli kweli na ilikuwa kweli. Sasa sera iliyokosa sheria ya kuilinda, lakini Afrika Kusini inazunguka. Afrika Kusini 70% ya ardhi ya maana iko chini ya wazungu ambao ni 7% ya raia wa Afrika Kusini. Hii bado tunaona vitu viko sawa. Haiwezekani vitu vikawa sawa, sio kweli. Sasa ukisikiliza kauli za hadharani zinazoisumbua Israeli na ishara za kutambuliwa kwa taifa la Palestina zinatia moyo watu wenye msimamo mkali. Hakuna mtu mwenye msimamo mkali, ni Wapalestina wanataka ardhi yao, ila tu wanaodai ni wale wanaoonekana wana misimamo mikali, kwa sababu ukisema tunataka ardhi, wewe utakuwa misimamo mikali. Wanaoonekana watu regular ni wale watu wamenyamaza, wanakaliwa, wanapokonywa, hao ni sawa. Lakini wewe ukisema tu kwa hii nini, hii sio haki, wewe unakuwa na msimamo mkali. Tafsiri nini? Yani kuwa ni tafsiri ipi? Mimi ni kama vile tafsiri ya ugaidi, tafsiri ambayo sio halisi, tafsiri ambayo haiakisi ukweli, ndio imesimama kuwa tafsiri ya ugaidi. Kwa sababu mtu akipingana na mtu ni gaidi, akifanya nini ni gaidi. Kwa sababu mimi nimepingana na kile unachokisema wewe, tayari wewe utanipublish mimi kuwa huyu ni gaidi. Sasa taarifa hii inasema kauli za hadharani zinazoisumbua Israel na ishara za kutambuliwa kwa taifa la Palestina zinatia moyo watu wenye msimamo mkali, kuchochea ghasia, kuhatarisha maisha ya Wayahudi nchini Ufaransa. Taarifa hiyo aliandika, katika ulimwengu wa leo chuki dhidi ya Uzayuni ni chuki dhidi ya Wayahudi. Umeona kinavyogeuka? Umeona inavyogeuka? Chuki dhidi ya Uzayuni ni chuki dhidi ya Uyahudi. Sasa narudi hapa ni kuonyeshe tulipoanzia makosa.
Digital, haki na ukweli.